Akizungumza katika ukaguzi wa barabara hiyo, Mheshimiwa Kheri amesema barabara hiyo itasaidia kuimarisha shughuli za biashara kwa wananchi na kupelekea kuongeza pato la nchi. Aidha, amewaomba madereva wa gari za mizigo kutopitisha gari zao zenye zaidi ya tani 10 ili kudumu kwa muda mrefu kwa vizazi vya sasa na baadaye.
Kwenda kwa wakati. Na sio barabara hii tu, barabara ya Mombasa Mpendae Jang'ombe nayo tutaijenga kwa kiwango cha lami. Yetu ni kwamba kabla uchaguzi mkuu barabara ile nayo shughuli ziweze kuanza. Lakini pia tuna barabara ya Hawaii ambayo ilikuwa ni ahadi pia ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein, lakini hiyo tutaijenga kwa utaratibu wa force account.
Wakazi wa eneo hilo wamesifu juhudi zinazochukuliwa na serikali ikiwemo ujenzi wa barabara hiyo na kusema kuwa itarahisisha shughuli za usafirishaji hasa biashara, ambapo itasaidia kuongeza pato lao na taifa kwa ujumla.
Tunaipongeza serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kutuboreshea miundombinu ikiwemo hii ya barabara. Kama mnavyoona kwamba hii barabara ni mpya na kwa njia moja ama nyingine imerahisisha shughuli za kiuchumi kwa sababu usafiri umekuwa ni rahisi sasa hivi.
Kwa kweli kwa upande wetu wa Mwera tumenufaika kwa sababu tulikuwa hatuna hii njia, hatuna hii barabara, ila ilikuwepo tu ni njia tu, sio barabara. Hivi sasa tuna barabara hakika ya uhakika kutoka sasa kuanzia hapo Mwera, yani tukitoka mjini tunakwenda zetu mpaka Fuoni, Fuoni tukimaliza tumaliza mpaka tunafika Bujuni na Makunduchi. Kwa hivyo kwa upande wetu Mwera naona tumenufaika kwa upande mmoja, au kwa jambo kubwa ni kweli kitu tumepata jambo sahihi katika shehia yetu.
Barabara hiyo ya Mwera Mambosasa ina urefu wa kilomita 3.5, inajengwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na inatarajiwa kumalizika hivi karibuni. Nikiripoti ni Muzna Taji wa ZBC.